Haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Mtazamaji wa Global TV Online, as you can see kwamba leo tupo kwenye red carpet kwenye usiku wa Wastara. It's all about Wastara Juma's night. Kama unavyomwona mwenyewe kapendeza, lakini japokuwa ni kawaida yake, lakini leo kapendeza sana. Kitu ambacho kinaenda kuhappen usiku huu wa leo katika ukumbi wa King D ni kwamba Wastara ata launch movie yake inakwenda kwa jina la Kibwebwe, lakini pia atamtambulisha rasmi msanii wake. Najua unajiuliza, he, Wastara tena na kumtambulisha msanii, kitu kipya sana kwako. Wastara, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Nikusifie tena au niache?
Ah, wewe endelea kunisifia. Tunaambiwa maua mazuri lazima uyapambe kwa maneno. Kwa hiyo sio mbaya, wewe nisifie hata mara 100 ili niendelee kujisikia raha.
Basi umependeza, umependeza, umependeza.
Asante, asante, asante.
Sawa, wote tunajua kwamba leo usiku huu wa leo utaenda kulaunch movie yako ya Kibwebwe, lakini pia utaenda kumtambulisha msanii wako. Sasa kulaunch movie mi kwangu sikushangaa sana kwa sababu si nimezoea kukuona kwenye movie, ila ili la kumtambulisha msanii kidogo, nifafanulie kidogo.
Okay, mimi niseme kuanza kuwa manager wa wasanii sio jana wala sio leo. Nasema nimeanza kwenye filamu na kwenye mziki pia halikadhalika ni muda kidogo, lakini haikuwa official. Nikisema official kama hivi leo kuita media, yani maalum kabisa kwamba na launch movie na mtambulisha msanii ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa sababu tunasema watu usibipu ukitaka kufanya kazi, na actually mimi nikizungumza hivyo kwa sababu ni mfanyabiashara au mfanyakazi wa muda mrefu. Kwa hiyo sijafeli kwa sababu sikuwa na bipu, yani kupata na kukosa inakuwaga mitihani tu, lakini sijawahi kukata tamaa kufanya biashara, sijawahi kukata tamaa ya kuigiza. Ukiangalia mpaka sasa hivi na miaka 10 kwenye uigizaji. Kwa hiyo tukichukulia na swala la muziki la kummanage mtu, lazima uwe umejipanga ili ukianza uanze moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana sikutaka kujitambulisha kama nafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeanza kumtambulisha huyu msanii wangu ambaye nikisema kwa nini nimemtambulisha, kwa sababu nimeona katika wasanii zaidi ya 9 niliwahi kuwa nao hawakuwa wanajitambua kama huyu. Wengi wao walikuwa ni watu ambao wanataka akija leo apige bring bring, apate gari la kutembelea. Yani akimwona Wastara anajua Wastara ni bilionea. Yani nikiingia tu pale management lazima nipatie gari zuri, nipatie mabegi kama 6 hivi ya nguo, kwenda Ulaya, South Africa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli sio, lazima tuangalie discipline kwanza. Kwa hiyo wengi walifeli kwa kutokuwa na discipline. Kwa hiyo kumtambulisha msanii wangu kutokana na yeye amekuwa na vigezo kwangu, amekuwa ni mtu ambaye anajielewa na nimependa pia anavyoimba, nimependa anavyojiamini hata kwenye stage. Ni mtu ambaye anaweza kucheza na stage vizuri tu. Kwa hiyo hiyo peke yake imenifanya mimi niweze kusaini naye mkataba, ni manage mpaka pale ambapo tumekubaliana. Wakati ukiisha basi kama ataona management yangu ni nzuri tutarudia tena. Kwa hiyo yani nilivyoingia ndio nimeingia, sitegemei kurudi nyuma. Ndio maana nimemtambulisha.
I can't wait kumuona msanii official wa Wastara akiperform. Mwenyewe kamsifia msanii wake, anasema anajua kumiliki stage, anajua na vitu vingine kama hivyo, lakini tutahakikisha leo. Alafu tukitoka mimi nitakwambia kama anajua au hajui. Okay, kitu kingine ni kwa nini labda kwanza Wastara una record label ya kusign kabisa wasanii wa muziki?
Yeah.
Inaitwaje?
Kwetu Studio.
Kwetu Studio. Kwetu Studio ni Kwetu Studio hii tunayoijua au?
No, hiyo Kwetu Studio audio. Alafu tukizungumzia video ya kwa ajili ya mziki, ipo kampuni ipo chini yangu inaitwa J Film. Kwa hiyo hiyo J Film ndio inahusika na masuala mazima ya kurekodi video zote za wanamuziki. Na tukizungumzia Kwetu Studio ni studio ya audio ambayo inadili na kurekodi nyimbo zote za wanamuziki before shooting. Kwa hiyo niko vizuri kidogo, sio sana. Yaani niko vizuri.
Yuko vizuri jamani. Watanzania umsikie Wastara anaposema kwamba yuko vizuri. Tumalizie malizie kwa msanii alafu Tuende kwenye movie kwa sababu unajua baada ya kulaunch tukaona tutakuwa na maswali mengi sana. Tutakutana tena baadaye hapa hapa kwenye red carpet. Okay, kwa nini uliamua kumanage msanii anayeimba singeli? Ni kwamba kulikuwa hakuna wasanii wengine wanaoimba maybe R&B, wanaimba taarabu au wanaimba vitu vingine. Kwa nini ilikuwa ni kwa singeli? Na kwenye record label yako mpaka sasa hivi una wasanii wangapi na ambao wote wanaimba singeli au inatofautiana aina yao ya muziki wanaofanya?
Okay. Kwanza niseme mimi ni balozi wa wanawake wa Afrika. Kwa hiyo tukizungumzia singeli, singeli ni muziki wa Kiafrika. Siku naweza nikaambiwa Wastara, tunakualika uje labda huku England, tunahitaji uje na wasanii wako. Nikishafika na wasanii wangu, wakati mimi ni balozi wa Afrika, msanii wangu anapanda pale anaimba hip hop, sijui R&B, ni vitu ambavyo binafsi nitaonekana na mimi pia nafanya bila kufikiria. Sasa ku manage msanii ambaye anaimba singeli inanisaidia mimi kumpeleka sehemu ambazo mimi napita. Kwa sababu mafanikio hatutumii njia moja, tunatumia njia tofauti na hatutegemei mafanikio yetu yote yakapatikana Tanzania. Tunategemea na nje ya Tanzania, lakini vizuri unavyoenda nje ya Tanzania utambulishe tamaduni zako, uimbe at least nyimbo zinazohusiana na Uafrika. Kwa hiyo kila akisema amesimama mbele ya wazungu anaimba singeli, kila mtu ata proud kwamba amefanya kitu cha Kiafrika. Ninavyojua mimi singeli inawalenga sana wa Afrika, hasa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo imefanya ni manage mtu wa namna hiyo na ni muintroduce kwenye jamii. Na ukiangalia vile vile muziki wa singeli hauna mwisho na hauchukiwi na mtu yoyote. Hata mzee utamkuta akisikia singeli hawezi kuinuka akacheza mpaka kainua miguu juu, lakini utamkuta anafanya kibega hivi. Yaani imemkuna hiyo. Kwa hiyo hiyo moja hapo peke yake inafanya mimi pia napata hamasa kwamba kila mtu atakayesikia singeli lazima imburudishe kwenye moyo wake. Kwa hiyo muziki tusema hauna expire date.
Singeli haijawahi kumwacha mtu salama jamani. Okay, bado hujaniambia kwamba record label yako ina jumla ya wasanii wangapi mpaka sasa hivi na wanaimba muziki wa aina gani? Wote singeli au unatofautiana? Alafu hapo hapo kuna kipindi ulitangaza kwamba utaachia ngoma yako wewe mwenyewe kwa sababu wewe pia ni mwanamuziki. Lakini kabla hatujaona ngoma yako, kabla hatujamuona Wastara kupiga hatua kule kwenye muziki, tunaona tayari umemtambulisha msanii mwingine. Hapa kuna nini?
Okay. Mimi niseme nina mpaka sasa hivi na jumla ya wasanii wanne wa muziki. Na wa kwanza ambaye yuko chini ya miaka 18, na wa pili ni kijana ambaye ana miaka 21, wa tatu ana miaka 23, na huyu ambaye ana miaka 27 na kuendelea. Na niseme hao wengine wote wanaimba muziki mchanganyiko. Sana sana wanaimba tunasema commercial, yani muziki ambao unachezeka like kama wanaoimba kina Alikiba, kina Diamond. Kwa hiyo ni muziki ya namna ile ambao wao wanahitaji vitu vingi zaidi kiukweli. Kuna tofauti kubwa sana kumanage muziki wa namna hiyo na kumintroduce mwanamuziki wa namna hiyo tofauti na mwanamuziki wa singeli, na hata video zake pia ziko tofauti. Video ya muziki wa namna hiyo kama muziki ya kina Alikiba inahitaji maandalizi ya kutosha, na ikiwezekana hasa kwenda kufanya nje ya Tanzania kama tulivyozoea kuona, kubwa unatafuta location nzuri. Kwa hiyo ndio maana hata wao sijawa introduce, lakini wote wako hapa na wote leo wataperform na mtawaona mkiendelea kuwepo hapa. Lakini bado naendelea kuongeza wasanii. Wastani wangu naweza kumiliki labda wasanii 10 tu, na vile vile nitakuwa natoa mmoja kila baada ya miezi 6, naangalia performance yake vile vile. Na tukizungumza kuhusiana na mziki wangu, kwa nini mziki na wanamziki? Kwa sababu wapo. Mimi nimefanya video kwanza, nimefanya nyimbo kwanza, nimefanya video tayari, nimeshaitambulisha video yangu kwenye jamii. Je, msanii anajisikiaje? Ataona huyu madam anajipendelea mwenyewe. Kaimba, pengine before, kabla yeye kuimba niliimba mimi, lakini mbona sifanyiwi video? Mbona sitambulishi kwenye jamii? Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua. Kama hivi nimemtambulisha msanii wangu huyu kwenye media. Nimeanza mimi, amefuata yeye, alafu nafuata mimi, anafuata msanii mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa njia yetu. Pia na yeye kuna nyimbo ambayo tunafanya collab mimi na yeye, na vile vile kuna nyimbo ambayo kwanza nitoa nyimbo ya kijamii na nitatoa nyimbo ya kijamii alafu tunakuja kufanya nyimbo na yeye. Kwa hiyo hivyo nahitaji kushangaza ulimwengu kidogo kwa kufanya movie ambayo ya kwanza itakuwa ya milioni 60. Na nikisema movie ya milioni 60 Naamini kwamba kila mtu atakaa chini, kwa sababu wengi wanasema movie nimefanya milioni 30, lakini hauoni kitu cha milioni 30. Mwisho wa siku utaona tu amechinja mbuzi mkubwa amemweka pale, bia kwa sana, mtu amevaa nguo ya milioni 1, wakati hiyo milioni 1 ana uwezo wa kutengeneza props zamana, akanunua hata mabaskeli akayavunja vunja huko kwenye filamu, au akavunja vunja vioo kwenye gari, ndio kitu anakitaka. Sisi tunatumia nguo na location nzuri, lakini hatutumii props. Hilo ndio tatizo lililokuwepo kwenye movie zetu, kwa sababu kila movie utakao shoot, hata kijijini utumie nyumba ya udongo, lakini ina props. Hata baiskeli zile uzivunje 10 kijijini, si watu wanatumia baiskeli? Basi ukiweza kumanage kwenye props, movie yako itakuwa nzuri. Ndio maana movie za wenzetu hata kishuti ndani tu, lakini lazima kuna kitu kinaitwa props ambacho sisi tunakikosa, wasanii wengi wanakwepa props. Kwa hiyo nikisema 60 na hakikisha yani 40 au 30 na zinaingia kwenye props. Na props ya kwanza itakuwa msanii wa kwanza kuunguza gari. Yani na nitaifanya, hakuna artificial hapo wala sijui nini nini effect, no. Nitafanya kitu ambacho cha kweli kabisa. Na nitafanya kwa sababu najiamini.
Wanasemaga ukiamua unaweza jamani. Nimeweza kumsikia Wastara mwenyewe kasema next movie yake inayofuata itakuwa ni movie ambayo props, mwenyewe anaita props, movie ambayo yaani kwenye movie utashuhudia gari ikiwa inaungua live bila chenga, haina kuwekwa sijui nini, sijui kuweka kwenye Photoshop, kuedit na nini na nini. Yaani Wastara ananunua gari kwa ajili tu ya kuliunguza kwenye movie yake ili aweze kupata kitu ambacho kiko real. Mimi naitwa Isri Mohamed, nyuma ya kamera yuko director wangu anaitwa Amosi, kutokea hapa katika ukumbi wa King D ambapo leo ni usiku wa Wastara. Ata launch movie yake ya Kibwebwe, lakini pia atamtambulisha rasmi msanii wake. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, endelea kuangalia Global TV Online ili uweze kushuhudia mwanzo mwisho wa event hii. Hapa ndo kwanza tupo kwenye red carpet na ndo kwanza mambo yanaanza.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.